Sana kutokana na mazingira ya michezo iliyopita kadhaa ya kupoteza back to back ndivyo, lakini moja ikiwa ni timu ya kikosi ambacho asilimia kubwa wachezaji wengi ni wapya na hatimaye imeshuhudiwa. Inawezekana Yanga imepata matokeo kutokana na Singida ilivyo. Yaani Yanga imepata matokeo ya ushindi wa mara 3-1. Inawezekana Yanga imepata mafanikio ya ushindi kutokana na hali ya Singida ilivyo. Tusiipongeze sana Yanga kwa sababu Singida hali yao ndio mbaya zaidi kuliko Yanga walionayo, ama inawezekana ubora wa kocha mbinu zimeanza kufanya kazi na hatimaye tunaweza kuona ubora huu ukiwa wa mwendelezo kutokana na matokeo aliyopata leo.
Kama una jicho la kiufundi unaweza kuona kuna improvement ya uchezaji ndani ya Coast Young Africans. Haijalishi aina ya timu walioenda kukutana nao, kwa sababu bado pamoja na kwamba wamefungwa 3-1 wakiwa nyumbani, bado wamekinzana, na hapo unapata tafsiri halisi ya mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kukinzana. Kukinzana kwa maana ya kwamba lazima kuwa na resistance, kwa mapambano kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Ndio maana unaona kwa mfano Yanga anashinda 3, mwenyeji anapata goli 1, lakini unaona kwamba na yeye alikuwa anatengeneza ile tunasema movement nzuri za kufika golini na anashambulia, na wakati anashambulia pia alikuwa anakumbuka kujihami kwa maana ya kujilinda vizuri. Kwa hiyo mechi ilikuwa iko kwa yoyote angeweza kupata matokeo. Sasa tunapokuja kwenye kitu cha utofauti ni kwamba Young Africans inaonekana package yake ambayo yawezekana inaanzia kwenye benchi la ufundi na aina ya wachezaji ambao pia leo wamekuwa kwenye orodha wameonekana kuchangamka sana. Ukiangalia tu vitu vingine ambavyo si vya kawaida sana, Niyonzima ni mchezeshaji mzuri sana, haji involve kwenye kufunga, lakini leo hii ameweza kuscore goli zuri sana la kutumia kwamba mwenzangu wa ndani aliyoko kushoto kwangu mpira umemkosa. Sasa mimi nifanye nini tukio hili? Ni moja kwa moja kushoot. Ukija kuangalia mtu kama Molinga amefunga goli zuri, lakini pia Ipe ambao hajafunga toka amejiunga Young Africans, lakini kuna kitu nilikuwa nakiangalia kutoka kwake na nilikuwa na Ibrahim na mwingine nikawa namkumbusha ile basic movement yake. Yule wakati goli analifunga ni kwamba alikuwa amesimama ndani ya sita. Wakati amesimama ndani ya sita anaona cross inatokea upande wa kushoto mwa uwanja ambapo inaenda kupigwa na Mason, si ndivyo?
Morrison ya.
Morrison.
No.
Wakati anaipiga ile cross inaonekana kuwapita wote kwenda upande wa pili. Sasa nikawa naangalia movement ya huyu striker atafanya jambo gani. Alichokifanya yeye kwa bodi yake ni kutani kusubiri kama kuna cross nyingine inatoka upande huku aweze kumaliza, na hata ukiona goli lake ni la kwenda yani kumalizia move, kufukuzia situation, lakini miguu yake ilikuwa haitoki pale. Tunasema unasimama pale pale unapiga mark time yenye faida. Sasa hivi vitu ni vya kiufundi kwa sababu walikuwa na natural winger siku ya leo. Bernard yule ameonyesha kitu cha ziada sana kwenye kukimbia na mipira, kufent, kuwapunguza watu wawili watatu, ni vitu ambavyo vina winga ndo anapaswa. Na jana wakati tunazungumza machachari si hatari, ndio unaweza ukachukua ukarecall type ya wachezaji kama wale.
Naam.
Yes, na nakumbuka siku ya kwanza amekuja, kuna clip yake ilitoka ikawa na debate kubwa sana miongoni mwa watu. Mimi tu kwa engo yangu nilivyoitizama nikaeleza vitu fulani kwenye ukurasa wangu wa Instagram, lakini nilisisitiza sana kwa matumizi ya winga atakuwa ni winga halisi, kwa sababu hii type ya uchezaji, confidence, turn up, uwezo wa kudribble, footwork na vitu vingi alionekana kuwa yuko vizuri. Kwa hiyo leo kawanufaisha timu. Kwa hiyo mimi katika eneo langu la kujibu sitaki kusema kwamba Young Africans kawakuta wale nini yes, wako mchekea.
Singida ni dhaifu. Yeah.
Hapana, kwanza ninaamini wale kikosi cha upande wa Singida kilikuwa kimewakamia pia Young Africans, kwa sababu hakuna mcheza mpira leo mtafute Edson Arantes do Nascimento Pele.
Ya kabisa.
Pele.
Mwambie Pele wewe umeisha, Pele atakwambia mimi sijaisha, nakosa pumzi tu. Mtafute Yoso El Diego. Kwa hiyo hakuna mchezaji anaokubali kwamba mimi niko nje ya system.
Yeah.
Sasa maana yake wale wachezaji wazoefu walioko Singida United, sehemu ambao anacheza mtu kama Boban, tumeona bato lake pale na Haruna, si ndivyo?
Na Boban ya kwenye midfield. Na kina Haruna.
Akina Chuji wale, si ndivyo?
Naam.
Na baadhi ya wengineo wengi waliokuwa kwenye kile kikosi wote wameonekana kupambana.
Kina Haji Mwinyi.
Kwa hiyo mechi haikuwa nyepesi.
Ukitazama kwenye mitandao ya kijamii leo bwana Ibra, picha inatambaa ya bwana Morrison leo.
Ya.
Yaani kama unajua
Nilimwona Dismas Ten ameandika Messi.
bwana wewe.
Ya.
Sasa kama mfahamu Messi utaandikeje?
Huyu bwana Morrison bwana ameanza kutembea kwenye mitandao ya kijamii wakina. Alafu ukiangalia sasa kuna kitu ambacho tunaanza kupima hapa. Tazama wachezaji wa kulipwa wanaotoka nje ya nchi.
Ya.
Wa Young Africans wote wameweka kambani leo.
Ya mjoko score sheet.
Kuna kitu ambacho unaona kabisa kwamba watu wanatumikia mshahara wao.
Na kwa sababu pia kuna eneo ambalo pia idadi yao uwanjani kwa namna moja nyingine ilikuwa kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo unaweza kuona tunamwona mtu kama David Molinga anaingia kwenye score sheet, lakini pia unamtaja Molinga ameweka, lakini pia tunamzungumzia Yekpe naye pia ameweza kufunga, lakini pia Haruna Niyonzima ameweza kuscore.
Watu walikuwa wanazungumzia Molinga, ba Molinga sijui na yeye huyu hapo.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni Yanga ambayo bado inajitafuta, kwa maana kwamba kuna ile rhythm yake na kuweza kupata muunganiko wa timu, kwa sababu kuna eneo kubwa sana wachezaji ambao wameingia, baadhi yao walikuwa wanacheza kwa mara ya kwanza pamoja, mfano kama tunamzungumzia Bernard Morrison, hata wiki hajamaliza tangu afike hapa nchini.
Alafu uwanja wenyewe uwanja wa Liti.
Of course uwanja wa Liti pia
Estadio Diliti.
Stadio Liti.
Estadio de Liti House. Kwa hiyo kikubwa hasa ambacho naweza nikasema nimekiona leo kwa upande wa Yanga ni timu ambayo ilikuwa na wachezaji wengi sana individual, walikuwa na ubunifu wa hali ya juu sana. Mfano Tichatigana alikuwa anamzungumzia Bernard Morrison ambaye unaweza kaona alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kudrive kuna namna ambavyo alikuwa anajiposition, movement zake, uwezo wa kutambuka mabeki, kupiga chenga mbili tatu, na hata kwenye usahihi wa pasi alikuwa anapeleka kwenye maeneo ambayo yapo vizuri zaidi.
Afu alikuwa na kasi kweli kweli akipata mpira ya
Alikuwa na kasi,
Ile yes.
tembea tembea sana.
speed yake. Njoo eneo jingine, mwangalie Haruna Niyonzima namna ambavyo alikuwa anaichezesha timu. Ukiachana na Haruna, njoo mtizame Balama Mapinduzi pia kwenye eneo la midfield. Na ndio maana leo kuna muda eneo ambalo nilikuwa nalitizama na Singida, inawezekana walijiamini ile rekodi ya kutofunga katika uwanja wa nyumbani ule wa Liti, si ndio? Lakini pia wachezaji ambao wana uzoefu. Kuna muda eneo kubwa sana la mchezo Singida walikubali kupishana na Yanga. Yaani ile game ilikuwa ipo wazi. Wakati juzi ulikuwa ukitizama Azam kwenye ile game walipata goli, lakini kuna muda wao walikuwa wanalinda.
Walikubali kukaa nyuma.
Kwa hiyo leo Yanga walikuwa na wachezaji wengi ambao wana ubunifu, lakini Singida hakuchukua tahadhari. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya pasi nyingi sana zile penetration zilikuwa zinapigwa, na kama Molinga leo angekuwa yupo katika ule usahihi wa matendo ya 100% alikuwa anapata mpaka bao tatu. Kuna moja ambayo alibaki yeye na Owen Chaima akashindwa kuscore. Na kuna baadhi ya mipira ambayo alienda hewani ya heda akawa anapiga nje.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema ni Yanga ambayo kwenye team selection ulikuwa ukiitizama ilikuwa na wachezaji wengi sana ambao walikuwa na ubunifu as individual.
Kuna kitu nitakuja kuniambia hapo baadaye. Inawezekana kocha Luki, sawa, analeta anapeleka
Kwani Luki anatoka familia gani wewe?
Ubelgiji.
Belgium.
Lukinja. Si Luki ndo Luki.
Bana Mbenje hiyo.
Yes, wana familia yetu tunaitana hivyo.
Luki.
Ndio Luki, kweli
Luki.
Luki, yes, Luki, yes.
kabisa nakubaliana na wewe.
Au sio? Lukinja.
Yeah.
Tunaiona Yanga ikianza kucheza ile beautiful football.
Inahitaji muda.
Kampa tena.
Kwa jinsi ninavyoiona ukiitazama Yanga kuanzia kwenye mchezo dhidi ya Azam,
Kuna game ya Azam ya.
Yeah.
sexy football wanaita, unaona yani timu ikiflow, mtaniambia hapo baadaye, kwa sababu kwa mara nyingi yani asilimia kubwa watu walikuwa wanazungumza hata kwa hoja za hela, timu ilikuwa inacheza sio football yao, lakini je, tunaiona Yanga hiyo na amani imerejea kule Jangwani.
So football yao. Yanga ni ile typical English football.
Tarejea hapa, kuna story kutoka kwa timu yetu
Kikosi cha upande wa Singida kilikuwa kimewakamia pia Young Africans kwa sababu hakuna mcheza mpira.
ya kabisa.
Leo mtafute Edson Arantes do Nascimento Pele.
Pele.
Mwambie Pele wewe umeisha, Pele atakwambia mimi sijaisha, nakosa pumzi tu. Mtafute Yoso El Diego. Kwa hiyo hakuna mchezaji anaokubali kwamba mimi niko nje ya system.
Yeah.
Sasa maana yake wale wachezaji wazoefu walioko Singida United, sehemu ambao anacheza mtu kama Boban, tumeona bato lake pale na Haruna, si ndivyo?
Boban ya kwenye midfield. Kina Haruna.
Akina Chuji wale, si ndivyo?
Naam.
Na baadhi ya wengineo wengi waliokuwa kwenye kile kikosi wote wameonekana kupambana.
Na Haji Mwinyi.
Kwa hiyo mechi haikuwa nyepesi.
Ukitazama kwenye mitandao ya kijamii leo bwana Ibra, picha inatambaa ya bwana Morrison leo.
Ya.
Yaani kama unajua
Nilimwona Dismas Ten ameandika Messi.
bwana wewe.
Ya.
Sasa kama mfahamu Messi utaandikeje?
Huyu bwana Morrison bwana ameanza kutembea kwenye mitandao ya kijamii wakina. Alafu ukiangalia sasa kuna kitu ambacho tunaweza kupima hapa. Tazama wachezaji wa kulipwa wanaotoka nje ya nchi wa Young Africans wote wameweka kambani leo.
Yeah. Yeah, kuna score sheet leo.
Kuna kitu ambacho unaona kabisa kwamba watu wanatumikia mshahara wao
Na kwa sababu pia kuna eneo ambalo pia idadi yao uwanjani kwa namna moja nyingine ilikuwa kubwa.
kubwa.
Kwa hiyo unaweza kuona tunamwona mtu kama David Molinga anaingia kwenye score sheet, lakini pia unamtaja Molinga ameweka, lakini pia tunamzungumzia Yekpe naye pia ameweza kufunga, lakini pia Haruna Niyonzima ameweza kuscore.
Watu walikuwa wanazungumzia Molinga, ba Molinga sijui na yeye huyu hapo.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni Yanga ambayo bado inajitafuta, kwa maana kwamba kuna ile rhythm yake na kuweza kupata muunganiko wa timu, kwa sababu kuna eneo kubwa sana wachezaji ambao wameingia, baadhi yao walikuwa wanacheza Kwa mara ya kwanza pamoja mfano kama tunamzungumza Bernard Morrison, hata wiki hajamaliza tangu afike hapa nchini.
Afu uwanja wenyewe uwanja wa Liti.
Of course uwanja wa Liti pia,
Estadio Diliti.
Stadio Liti.
Stadio de Liti au kwa hiyo kikubwa hasa ambacho naweza nikasema nimekiona leo kwa upande wa Yanga ni timu ambayo ilikuwa ina wachezaji wengi sana individual, walikuwa na ubunifu wa hali ya juu sana. Mfano Tichatigana alikuwa anamzungumzia Bernard Morrison ambaye unaweza kaona alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kudrive kwenye namna ambavyo alikuwa anajiposition, movement zake, uwezo wa kutambuka mabeki, kupiga chenga mbili tatu, na hata kwenye usahihi wa pasi alikuwa anapeleka kwenye maeneo ambayo yapo vizuri zaidi.
Afu alikuwa na kasi kweli kweli akipata mpira ya
Alikuwa na kasi,
Speed ile, yes.
tembea tembea sana.
speed yake. Njoo eneo jingine, mwangalie Haruna Niyonzima namna ambavyo alikuwa anaichezesha timu. Ukiachana na Haruna, njoo mtizame Balama Mapinduzi pia kwenye eneo la midfield. Na ndio maana leo kuna muda eneo ambalo nilikuwa nalitizama na Singida inawezekana walijiamini ile rekodi ya kutofunga katika uwanja wa nyumbani ule wa Liti, si ndio? Lakini pia wachezaji ambao wana uzoefu. Kuna muda eneo kubwa sana la mchezo Singida walikubali kupishana na Yanga. Yaani ile game ilikuwa ipo wazi. Wakati juzi ulikuwa ukitizama Azam kwenye ile game walipata goli, lakini kuna muda wao walikuwa wanalinda.
Walikubali kukaa nyuma.
Kwa hiyo leo Yanga walikuwa na wachezaji wengi ambao wana ubunifu, lakini Singida hakuchukua tahadhari. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya pasi nyingi sana zile penetration zilikuwa zinapigwa, na kama Molinga leo angekuwa yupo katika ule usahihi wa matendo ya 100% alikuwa anapata mpaka bao tatu. Kuna moja ambayo alibaki yeye na Owen Chaima akashindwa kuscore. Na kuna baadhi ya mipira ambayo alienda hewani ya heda akawa anapiga nje. Kwa hiyo nikasema ni Yanga ambayo kwenye team selection ulikuwa ukiitizama ilikuwa na wachezaji wengi sana ambao walikuwa na ubunifu as individual.
Kuna kitu nitakuja kuniambia hapo baadaye. Inaweza.